Kutokana na mgogoro unaoendelea katika nchi ya Kongo, juhudi mbalimbali za kutatua changamoto hiyo ya mgogoro, hasa vita vilivyoibuka katika maeneo ya Kivu na Goma, na miongoni mwa hatua zilizochukuliwa za haraka ni nchi wanachama katika jumuiya ya SADC pamoja na jumuiya ya EAC kukutana katika nchi ya Tanzania, Dar es Salaam mnamo Februari 8 mwaka 2025. Miongoni mwa waliopata nafasi ya kuzungumza katika kikao hicho ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ameonyesha wasiwasi wake kuhusu mgogoro huo unaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na katika hotuba yake, Rais Samia amesisitiza kuwa Kongo bado inakabiliwa na migogoro ambayo athari zake zinavuka mipaka ya nchi hiyo. Aidha, Rais Samia alisisitiza umuhimu wa mshikamano wa kikanda ukizingatia kanuni ya suluhisho la Afrika kwa matatizo ya Afrika, akisema kuwa ni jukumu la viongozi wa kanda kushirikiana ili kutatua changamoto zinazoikumba DRC. Katika mkutano huo wa dharura uliofanyika Dar es Salaam, Rais Samia amesisitiza kuwa Tanzania itaendelea kushiriki kikamilifu katika juhudi zake za kidiplomasia ili kuhakikisha kuwa mgogoro wa DRC unapata suluhu ya kudumu. Rais Samia pia ameeleza kuwa mgogoro huo una athari sio tu kwa DRC peke yake, bali pia usalama na ustawi wa kanda nzima. Amesisitiza kuwa ni jukumu la viongozi wa kanda kushirikiana ili kuhakikisha amani na utulivu vinatawala katika eneo hilo. Na hii ni sehemu ya hotuba yake ambayo alizungumza kwa Kiingereza.
Thank you very much. Your Excellency, Dr. Emmerson Dambudzo Mnangagwa, President of the Republic of Zimbabwe and Chairperson of SADC. Your Excellency, Dr. William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya and Chairperson of East African Community, fellow heads of state and government from EAC and SADC partner state and member states, Honorable Ministers, Honorable Veronica Nduva, Secretary General of East African Community, Your Excellency Mr. Elias Mpedi Magosi, the SADC Executive Secretary, distinguished delegates, good morning. It gives me a great pleasure and honor to welcome you all to the United Republic of Tanzania, and more specifically to the city of Dar es Salaam, the haven of peace, for this crucial joint EAC SADC summit convened to deliberate on the prevailing security situation in the Eastern DRC. Tanzania is profoundly honored to host this high-level meeting and remains eternally committed to the objective of promoting peace and security within region and beyond. Similarly, I would like to express my sincere appreciation to the Executive Secretary of East African Community and SADC and their entire teams for effectively coordinating this meeting within a short time. Excellencies, as we are all aware, DRC, a member of both the EAC and SADC, is still facing prolonged conflicts whose impact has transcended its borders and so creating far-reaching effects in neighboring countries. For the last couple of weeks, we have witnessed the spread of violence that has caused massive harm to human life, human displacement, and insecurity, which affected economic activities and disrupted cross-border trades. As regional leaders, history will judge us harshly if we remain still and watch the situation worsen day by day. And in line with the principle of African solutions for Africa's problems, our countries have a collective responsibility to ensure we urgently address the existing security challenges that have heavily impacted the well-being of innocent civilians. This joint summit meeting presents an opportunity to recommit our collective efforts in addressing the conflicts and reaffirm our sustainable peace and stability in the entire EAC and SADC regions. It is crucial that we find a durable solution that upholds sovereignty, promotes inclusivity, and ensures that the people of DRC can enjoy durable peace and security that they have been yearned for for decades. Excellencies, as a steadfast advocate for peace in Africa, Tanzania is deeply concerned about the persistent insecurity in eastern DRC. The ongoing conflict not only destabilized our brotherly nation, but also put serious dents on our consistent efforts to enhance regional integration. My country remains committed to supporting ongoing diplomatic initiatives to end conflicts in eastern DRC, and so we call on all parties involved in the DRC conflict to positively engage in negotiations, prioritize the well-being of its people, and commit to peaceful coexistence. Excellencies, our gathering here in Dar es Salaam should be an opportunity for us to have serious reflections and engage constructively on what needs to be done to assist our fellow member state in addressing security challenges. Despite the woven complexity of the matter we are dealing with, we should be confident that this meeting will come up with concrete proposals and measures to urgently address the existing challenges so as to evade an impending humanitarian catastrophe. As active members of EAC and SADC, we have to remain resolute in our quest to see peaceful and stable regional blocs, with our countries standing tall and harmoniously coexisting. It is therefore my humble request to you, my colleagues, let us be united in our efforts to end violence, foster stability, and create an environment where peace, security, and development can thrive. With these few remarks, I once again extend my warmest welcome to all of you and wish you productive deliberation. Asante sana, thank you very much. Merci beaucoup, obrigado. Thank you.
Hotuba yake alizungumza kwa lugha ya Kiingereza akiangazia huo mgogoro wa kidemokrasia ya Kongo. Mkutano huo wa SADC pamoja na EAC unatajwa kama ni miongoni mwa hatua za haraka ambazo zinachukuliwa kwa ajili ya kunusuru madhara kadhaa ambayo yanaangaziwa kwamba yameshaanza kutokea, ikiwemo vifo kama vilivyoelezwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini ukiukwaji wa haki za binadamu, mauaji ya watu na watu kukosa amani na kukimbia makazi yao, kitu ambacho ameeleza kwamba si salama na afya kwa ustawi wa uchumi wa bara la Afrika, na hivyo akahitaji juhudi za kidiplomasia zichukuliwe kikamilifu kutatua mgogoro huo ambao unaigubika nchi ya Kongo, hasa maeneo ya Goma pamoja na Kivu.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.